Tutaanza na Mheshimiwa Ali Saleh kutokea Msekwa, anahitaji ufafanuzi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nilichokuwa nataka kuuliza mimi ni kuhusiana na sera ya mambo ya nje ambayo kusema kweli imekuwa ya muda mrefu, inahitaji marekebisho. Kuna vitu vingi vimetokea hapa katikati, dunia imebadilika sana, mahitaji ya Tanzania yamekuwa mengine. Lakini pia katika mjadala wa leo imejitokeza suala la diaspora, namna ambavyo diaspora inavyoweza kuchangia mara 10 zaidi kuliko inavyochangia hivi sasa. Sasa nataka kuuliza nipate ufafanuzi kwa sababu imekuwa muda mrefu swala la sera ya mambo ya nje, namna ambavyo tunahusiana na watu wengine, lakini kama alivyosema waziri pia ni reflection yetu sisi ndani, ndio maana ya sera ya mambo ya nje. Kwa nini sera hii imechelewa, au kwa maana nyingine ni lini sera hii itakuwa imekamilika ili Tanzania iweze kubenefit na mahusiano yake ya nje kuliko ambavyo sasa hivi tunavyo benefit na mahusiano yetu na nje na tunavyohusiana na watu wengine. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ningependa kutoa ufafanuzi wa swali la Mheshimiwa Ali Saleh Alberto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaongelea sera ya mambo ya nchi za nje. Unapotengeneza sera ya mambo ya nje, una jukumu kubwa sana la kuifanyia tathmini dunia nzima, nchi zote duniani. Fanya tathmini ya mashirika yote ya kimataifa ambayo mna mahusiano nayo, ndipo fanya ulinganifu sasa kwa hapa ndani, mahitaji yetu ni nini kwenye nchi hizo na kwenye jumuiya hizo. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo uchelewaji wa sera hii unatokana na mchakato huo mrefu ambao unahitajika kufanyika. Lakini kama nilivyosema katika majibu ambayo niliyasema, sera hii sasa utekelezaji wake au utungaji wake umefikia hatua nzuri sana. First draft ipo tayari. Tunachohitaji sasa, sera hii ipelekwe kwenye balozi zetu zote 43 ili mabalozi wetu wakakae na diaspora ambayo tunasema tumeshawasajili tayari 1,300,000, tupate maoni yao yarudi hapa, na hapa sasa ndipo tuanze mchakato wa ushirikishaji wa wadau wa ndani likiwemo bunge lako tukufu. Sasa nimwambie Mheshimiwa Ali Saleh, tuombe Mungu katika bunge lijalo aweze kurejea ili tuweze kujadili sasa maoni ya kwanza draft ambayo tunayo na maoni ambayo tumeyapata kutoka kwa diaspora, ili tutoe sera ambayo itakuwa jumuishi na sera ambayo itaangalia maslahi yote ambayo yamesemwa bayana. Na katika mambo ya msingi ambayo lazima tuyaingize mle mapya, moja ni swala la diaspora. Lakini pili, lazima tuweke msisitizo, sio swala jipya, msisitizo katika diplomasia ya uchumi. Lakini tatu, tuweze kuangalia diplomasia ya sasa inasemaje. Diplomasia ya sasa inakwenda zaidi kwenye artificial intelligence. Kwa hiyo lazima mambo hayo nayo yaweze kuingia kwenye sera hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana.